Kama kuna gharama kubwa ambayo nchi, serikali inapata, moja ni katika matibabu, kwa sababu matibabu hayana hesabu wala hayana formula. Ikitokea tatizo ni lazima ukabiliane nalo. Mtakabiliana nalo wewe mwenyewe, mtakabiliana nalo katika ngazi ya familia, na mtakabiliana nalo katika ngazi ya nchi na katika ngazi ya kiserikali. Na matibabu ya maradhi yasiyoambukiza kwa hakika ni ya ghali sana, kila moja katika hayo. Ukija matibabu au athari zinazotokana na maradhi, kwa mfano ya sukari, nyinyi wenyewe nyote ni mashahidi, gharama yake kwa mtu mwenyewe, gharama yake kwa familia, gharama yake kwa serikali vile vile. Ukija kwenye matibabu ya maradhi ya moyo, ukija kwenye matibabu ya maradhi mengine yote yasiyoambukiza, kwa hakika unakuwa ni mzigo mkubwa na ni gharama kubwa kwa familia, gharama kubwa kwa mtu mwenyewe, gharama kubwa kwa nchi vile vile. Kibaya zaidi, maradhi yasiyoambukiza yanakatisha ndoto nyingi kubwa sana. Kuna watu wanakuwa na ndoto kubwa ya kufanya mambo makubwa, lakini inakatishwa kwa sababu ya kupata maradhi, na mengi ni maradhi haya yasiyoambukiza. Kwa hivyo kwa nyinyi kwa hakika kushiriki kuendeleza jambo hili, mmefanya jambo moja kubwa sana, na mimi niwaombe tuyaendeleze haya pamoja na changamoto zetu ambazo zinatukabili. Hizi changamoto ndio sehemu ya maendeleo, lakini pia changamoto ndio sehemu ya kujifunza namna gani jambo tulifanye kwa vizuri zaidi. Isipokuwa niwaahidi kwamba kwa upande wangu binafsi na pia kwa kupitia ofisi yangu tutashirikiana katika kukabiliana na changamoto hizi, na niwaambie kwamba nitakuwa balozi mzuri wa kuambia na wengine tushirikiane katika kukabiliana na changamoto hizi.